Wagwan wadau, it's your boy Majocks hapa hivi, the Jokes Master, and of course iko peke yangu.
Shagla proper, siwezi cheza flat bana. Karibu ndani ya show yetu bana. Tunakwambia big up. Si mnajua ni nani yako ndani ya mjengo kawaida. Najua mi nakuanga site all the time ni Thino is maker Mziza, mukipenda the always the best dancer in the world, Gaza Senator. Au sio?
Hiyo title yote ni ya uongo. Sasa mi swali yangu ya leo ilikuwa wewe unasoma, unajua ku read the room. Unajua kuna watu wanaambianga wajui ku read the room.
Ku read the room inakuanga one of the important thing kenye mtu unafaa kuwa unajua.
Ama wenye walikuwa wanasoma sijui ilikuwa ni fasihi simulizi ama ni gani, ilikuwa inaambiwa ni kuelewa hadhira yako. Unaelewa hadhira yako. Kama inafika unajua sasa
Sasa mimi sahihi Hiyo mambo ya Kiswahili tuweke kando ya tefasi.
ni masaa yako ya kutoka. Ilikuwa sijui ni fasihi simulizi ama namuuliza, but why whichever the case.
Mimi hizo kitu nilishika tu high school, maybe ni kisikilizi pekee. Hizo zingine sikusikia.
Sasa kuna kesi imefanyika mahali. Unajua watu wa praise and worship. Saa zingine wanapenda kuoverdo sana.
Kabisa.
Sasa imehappen kuna jamaa kwa anaimbanga vizuri sana. Akaitwa kwa church nyingine hivyo. Aende akaminister. Unajua sasa wanaendanga sijui hizo mambo ya church sijui sana, but unapata hii youth ya huko leo imeenda church fulani.
Okay, nipe uondo.
Sasa for example church ya kwetu mimi ndo naimba vizuri, church yenyewe ndo naimba vizuri, unakuja kwetu siku moja una share the word.
Unajua siimbangi vizuri.
Si umeanza kuimba hapo mmesikia aje? Unajua siku nataka kumchomea, nilikuwa nataka ajisemee mwenyewe.
Siimbangi vizuri.
Sasa back to the story. Sasa jamaa sasa vile alienda kwa church nyingine, akaenda wakaanza kuimba. Si unajua vile watu wa praise and worship wamezoea wimbo ikiimbwa wanakuja na jokes zingine hapo. Kwa sijui fanyeni hivi, sijui fanyeni Mungu hivi, sijui fanyeni Mungu hivi. Anakuwa kama MC, yani yeye amekuja kuimbisha but amegeuka kuwa MC sasa. Kuna wimbo inaimbangwa sijui ukuta ya Jericho ikabomoka. Sasa unajua wanaimbanga wanasema
Unaniuliza na unajua mimi siko na kanisa. Siko na school.
Sikiza nikwambie sasa story ilienda bala nini? Sasa after walienda sasa unajua wamezoea sijui alibeba msalaba, wanasema alibeba msalaba, sijui anabeba viti, sijui nini nini. Ya anapea watu mahype ndo at least kanisa iendelee. Sasa wakafika ile wimbo ya sijui waliimba sijui ukuta ikabomoka. Akasimamisha wimbo kwanza. Akakuwa MC sasa.
Akasema kwanza akaambia kwanza mkule.
Kwanza simameni.
Kapose.
Akamwambia sasa nataka muimbe. Shida ziko mbele yenu ziishe. Akamwambia unaona hii ukuta? Si hiyo ukuta waliimba ikabomoka. Nataka muimbe hii ukuta iko mbele yako ibomoke. Sasa kitu hapo ameambiwa kanisa ikijengwa watu walikuwa wanafanya public contribution. Hakuwa ameambiwa kanisa ikijengwa watu walikuwa wanafanya public contribution.
Contribution.
Mkapewa check na hizo tukadi muende mchangishe.
Bana.
Kuna wazee walikuwa hapo, kanisa wamejenga kitu more than 30 years. So watu walianza kujenga wakiwa vijana, sasa ni wazee. Nisikia mzee mmoja amesimama. Kijana tafadhali simama.
Kwanza acha ujinga, simama.
Akamwambia kijana simama kwanza. Ati umesema tufanye nini? Akamwambia unajua ile pesa tumetoa ndo tujenge huu ukuta, alafu unakuja kusema ati tuimbe hadi ukuta ibomoke. So wewe unataka maisha yetu yote tushinde tukicontribute kujenga kanisa?
Yenyewe kuna watu.
Kijana akasema si hii ukuta sijui ukuta ya kiroho, akanyang'anya mic akamwambia kijana kurudi kwenu. Mambo haiwezi endelea hapa. So shida ya hiyo kijana ilikuwa hakuweza kuread the room. Juu kanisa watu sasa ndo nilikuwa nasema hiyo jamaa sasa.
Kwani msee kanisa ikijengwa hakukuwa?
Ah ah, si nimekwambia ni vile saa wewe unaimbanga vizuri kanisa yenu. Leo ukasikia youth wa hii kanisa wameenda kwa kanisa ingine ndo wakaimbe huko at least.
Ile ingine.
Mjini inaletanga challenge tu kwanza.
Oh,
Ndio sasa mnasikia hawa waliperform ndo mpimane kwanza msikie mmefika wapi kiroho.
So inamaanisha kwa makanisa kunakuwa na competition hivi. Juu mimi hiyo rada mimi sijui.
Ah, wacha wewe, wacha wewe mambo ya kanisa.
Nielezee.
Kwani ile sali siku kuenda. Sasa huyo jamaa kwa hiyo kanisa, yeye alienda kuona kanisa iko. Sasa shida yake yeye hakuwa na ubaya kusema ukuta ibomoke juu at least walisoma ukuta ilibomoka. Basi hakusoma hadhira ajue watu wameumia, wametoa pesa wakajenga hii kanisa. Ah, yeye anasema aje? Ati tuimbe hii ukuta iko hapa mbele yetu ibomoke. Ah, huyo mzee akaona
Na huko sure wangeimba ingebomoka.
Wacha kwanza kubomoka kwanza.
Una believe miracle ina happen times two.
Unajua Ah, unajua huyo mzee anajua miracle zili hapa, unajua sasa kitu wanasoma ndo wana expect. Akaona nikinyamaza hii wimbo iimbwe, hii ukuta inaweza bomoka juu.
Sasa aliamua
Ah, akaamua kusimamisha hiyo kitu kwanza.
aliamua kucopy notes.
Hebu imagine mmejenga kanisa 30 years alafu Mmejenga kanisa 30 years alafu mtu amekuja kukuambia ati muimbe ukuta ibomoke.
Zinakataa kuendana. Hiyo naye siwezi kubali.
Wewe ingekuwa wewe huyo mzee wewe ungefanya aje?
Mimi kwanza umse anabaniwa from kanisa kwanza, kitu ya kwanza, huyu hata hafai kuwa mshirika.
Shwari unaambia watu kijana hakuwa na kitu uzuri ni hakuna mtu alikuwa na ubaya hapo, ni vile wote hawakuweza kusoma the ground vizuri.
Ama mwanakondoo.
Juu hata unaambia watu kanisa ibomoke aje na wametoa pesa wakajenga.
Bana, lakini huyu msee mwambie tu apunguze bangi bana. Najua huwezi copy notes mara mbili.
Pia wewe ukienda kuminister, wewe si MC kwanza, anzia hapo. Wewe lead watu vizuri juu unajua kuimba, acha kuwa MC. Sasa unaona huyu alikuwa MC akafukuzwa kanisa.
We tu enda kwa producer bana. Acha kwenda kusumbua washirika.